Niangalia kama wamenitupa vile, ndugu zangu pia walinibwaga, kila mtu alimbwaga. Lakini dadangu pia akaja siku hiyo, nikamwomba dadangu nisaidie, mwenzako hapa nateseka, kula kweli na la maisha yangu mabovu kama unaponiona, naomba unisaidie. Akaambia subiri. Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili nilikuwa nakota kota makopo manini, niko chafa ule, nipo ovyo ovyo. Kweli kusema kwa dada yetu umesikia funga safari kwa ndio siku anakuja kunichukua, ndio ananiambia mdogo wangu jitayarishe tuende. Nilimshukuru Mungu dada yetu maskini wa Mungu mpaka sasa nimefikia hali kama hii. Yeye namuomba Mwenyezi Mungu aendelee na maisha yake hivi hivi aweze kutusaidia kama sisi.
Hebu toa ujumbe kwa wengine walioko kule uwanja wa Fisi.
Na mimi nasemaje? Mungu ajalie wasije wakarudia mambo kama, maana mimi mambo ya kwanza nimeteseka mimi mwenyewe, unaona hata imani, yani hata kama ni mtoto mdogo anaenda kunitenga namna asije akajaribisha, maana mimi amenitokea mengi tu. Mimi mtu akupigwa pigwa, unakuta meno kama hivi, mpaka naamua kuomba msaada kwa watu wanisaidie hata meno yangu.
Oh, vizuri. Mimi nataka ushuhuda wako, maisha uliyoyapitia, hayo magumu mengi uliyoyapitia,
Nimepitia maisha magumu sana kaka baba yangu.
mazingira mazuri nayokuona leo na maisha haya ambayo unaendelea nayo ya kuwa mjasiriamali, nataka ujumbe huo uwafikie wenzako.
Namshukuru Mungu anisaidia dapi kama hivi tuna juisi zetu.
Sikie shukurani hizo kwa dada PM.
Ndio huyo namshukuru, ndio alonitoa kwenye majanga. Sasa hivi ngombe marehemu, lakini Mungu kanijalia kama mpaka hivi nimesimama hapa naonana na wenzangu kama hivi. Ndio namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na yeye mwenyewe azidi kutupokea. Anajikubali atakaa, sio jikubali ndio hivyo.
Jamani, nawatakia kila la heri.
Haya.
Asante sana mheshimiwa.
Sapoti na sisi tutakusapoti.
Asante sana.